Usimuumize. Naomba nikukaribishe katika neno la Mungu. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa hii nafasi. Ninamshukuru sana Mungu aliyenipa hii neema. Wakati mtumishi wa Mungu Frank anasema ombea neema, nikawa naomba kwa uchungu tena kwa unyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu hapa ni mahali ambako mimi nimekuja tu wajuzi, lakini nina hii neema. Ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tu. Asema ombea neema isipite katika ibada hii. Ni neema. Hapo kuna watu wazuri sana kupita hata mimi, wenye wakinena mpaka kwa lugha mpaka anasema hakika, lakini ni neema tu. Yanapokuwepo mahali hapa, sema ni neema. Wako huko duniani wazuri kutuzidi sisi, ambao Mungu angeweza kuwachagua tena. Wakati mwingine wana sauti nzito kuzidi za kwetu, na hata wakitembea wengine wana magari, wengine wana magorofa, lakini neema ya kumjua Kristo hiyo hawana. Ukipata hii neema, wewe omba kama unakufa leo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka namwangalia sana mambo kama anakufa leo, mpaka namhurumia hiyo sauti. Natamani kuwa na sauti kama ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Frank, Mungu azidi kubariki sana na azidi kukuinua ufike viwango vya juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikukaribishe katika neno. Namshukuru mama aliyenipa neema pia hii kupitia sauti ya Yesu pamoja na baba na watumishi wengine. Lakini nisizungumzie sana kuhusu huko kwa sababu ni neema ya Mungu. Natamani tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu ambalo tunajifunza leo ni mavuno. Mavuno na malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeambiwa kanisa la Ebeneza tunaingia katika kipindi cha mavuno, na nikamsihi Roho wa Bwana anijalie sana kutembea katika somo hilo, na anijalie watu wa Mungu waweze kunielewa. Najua pengine mmeshawahi kufanya na neno hili sio geni machoni penu wala masikioni penu, lakini Mungu atupe kibali na Roho Mtakatifu pamoja nasi katika kulitafakari hili neno la Mungu, mavuno. Waingereza wanasema nini? Harvest. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavuno. Mavuno unaweza kutafakari kwa maana nyingi sana, ila nitazungumzia tu maana moja. Mavuno ina maana nyingi sana ukitafuta kwenye dictionary, lakini mimi nazungumzia maana moja tu kwa sababu tupo ndani ya Kristo. Ili upate mavuno lazima uwe umepanda kitu. Ili upate mavuno lazima uwe una kitu ulichokipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upate furaha lazima uwe na wewe uliwahi kuipanda hiyo furaha. Ili upate kitu lazima na wewe uwe ulitoa kitu. Ili upate mavuno lazima uwe umepanda. Na haya mavuno yanaweza kawa mazuri, haya mavuno pia yanaweza kawa mabaya, kutokana na jinsi ulivyowekeza we mwenyewe mbegu hizo, lakini pia shamba ulilopandia. Huwa kuna wataalamu wa kilimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa wanapenda sana kutuelimisha tunapofikia nyakati za kilimo. Kulima, wengi tunalima, lakini uvunaji unakuwa tofauti. Mtu mmoja alikuja akatupa semina kanisani akasema ni afadhali ukapanda nusu eka ama ekari moja kwa kutumia kilimo cha kisasa kuliko kupanda hekari 5 kwa kutumia kilimo holela au cha zamani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inaweza ikawa ngumu sana kama uliwahi ulizoea kulima heka 10 alafu ambiwe ulime heka 2 tu, hizo zinatosha. Lakini hakuishia hapo, maana yake alifafanua akaelezea sababu zake ya kwamba una uwezo wa kupanda hekali moja ukamzidi aliyepanda hekali 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili upate mavuno mazuri inatokana kwanza na eneo ulilonalo ama shamba ama ardhi ya hilo eneo unaloenda kupandia. Hiyo ardhi ina rutuba kiasi gani? Yesu aliwahi kutoa mfano ya kwamba kuna mbegu zingine zilidondoka kwenye mchanga, zingine zikadondoka kwenye mawe, zingine zikadondoka njia panda, si njia panda, zingine zikadondoka kwenye miiba, zingine kwenye mawe na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho Yesu alikuwa anakizungumzia, anazungumzia maana ya upandaji. Ndio maana nimesema mavuno ina maana nyingi sana. Ukienda kwenye neno kule pia kuna kupandwa kwa neno. Nazungumzia habari ya mavuno, ya kwamba ili uvune lazima kwanza uwe umetathmini eneo ulilonalo la kazi, ama ardhi ya ile eneo ina rutuba kiasi gani. Kuna maeneo mengine hayasitahili, yani hata usipoweka mbolea yana rutuba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna maeneo mengine mpaka uweke rutuba nani mbolea mara mbili mara tatu, hapo ndipo unaenda kuvuna kitu na kipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si mazao tu, hata kama tuseme ni neno la Mungu, watumishi wa Mungu. Neno la Mungu tunaposema madhabahu, madhabahu Mungu anachukulia kama ardhi ya shamba. Siko madhabahu ambazo rutuba yake haina, mpaka ujitabishe mwenyewe, utafute mbolea, utafute nini, rutuba ya madhabahu hiyo haipo. Ila kwa rutuba ya Ebeneza, ya madhabahu ya Ebeneza, rutuba ipo ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wataalamu wanasema lazima utathmini eneo ulilonalo ama ofisi ulionayo ya kwamba ina rutuba kiasi gani, inahitaji kuongezewa mbolea ama inajitosheleza kwa maana ya mbegu inayoenda kuipanda. Lakini pia hata mbegu yenyewe lazima uhakikishe ya kwamba ni mbegu bora ambayo hii nikiipanda inaletea kitu bora, sio kwamba mbegu ya kawaida tu ambayo ina afya ambayo ni hohehahe. Amen. Mimi nimekuwa naona wazazi wangu wakivuna mahindi, kuna yale mahindi makubwa makubwa wanayachambuaga. Wakishachambua yale mahindi makubwa makubwa, halafu unaanza kuyapukuchua, wanapukuchua kuanzia juu, yani kule chini chini kwenye mahindi yale ya zile punje kubwa kubwa, halafu hapa kwenye kakichwa hapa ya wanabakiza, manake yale hayafai kuwekeza kama mbegu. Amen. Amen. Wanachokitafuta ni nini? Hapo wako wanaandaa mbegu bora nzuri. Hata sasa hivi maduka tumeletewa mbegu bora. Hiyo unapoenda mahali pale lazima ufike unauliza mbegu bora. Ninapokuwa na rutuba nzuri, lakini pia nikatengeneza mbegu nzuri, ninapanda. Hapo napoendelea kupanda, maana yake ninachokitarajia, nimetarajia kitu kizuri kinachotokana na kitu nilichokipanda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watumishi wa Mungu hapa kwenye kupanda, niseme ni kutaabika. Hiki ni kipindi kigumu sana ambacho wengi hawakipendi. Yaani unaweka kitu ardhini, unaacha kula na watoto wako, unakubali kushinda njaa ama kufa njaa. Ulikuwa na mazao hayo hayo mazao ulionayo unayapeleka ardhini. Maana yake hauna chakula kingine unachobaki nacho, umeweka vitu ardhini, unaanza kuhemea sokoni, Ukitarajia vitu vilivyoko ardhini hivyo siku vitaongezeka ama vitaota vishaviongezeka. Lakini wakati kipindi hicho ni cha kutaabika, watoto watakula mlo mmoja ama kwa siku wasile kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kuwekeza mahali fulani na umeamua kukiri, yani kunyima mwili wako mahitaji fulani ili uweze kuwekeza mahali fulani. Wakati unaenda kupanda, Bwana Yesu asifiwe. Si kama kitu mmeshakutana nacho nyie, si kama kuna wakulima hapa. Hauna chakula ndani, lakini umeandaa shamba, debe moja la mahindi hauna ndani, ila unatafuta mbegu. Unakubali kununua mahindi kwa ajili ya mbegu, ila hauna mahindi ya kula na watoto. Unatarajia kwenda kununua unga dukani. Ni kipindi kigumu sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni kipindi kigumu eh? Unaacha kula nyama mtoto wako mpeleke shule. Unaamua kwenda kukopa kwenye vikoba. Unaamua kuingia deni. Wakati mwingine ulikuwa na ka TV ama kasofa ndani, kwa kushindwa kulipa yale madeni, wamekuja kunyanyua wale wa vikoba wale wakausha damu, wamekuja kunyanyua, wamepeleka. Ila unaamua kuibeba hiyo aibu kwa sababu ulijikopa pesa ili uweze kumsomesha mwanao. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unaamua kubeba hiyo aibu, kudhalilika. Wakati mwingine mama, yawezekana ulienda kukopa hayo madeni ili mwanao asome, mmeo ajui. Wanapokuja kunyanyua vitu ndani, mumeo anayo taarifa, anakuta vitu ndani, meza, kabati, kadhalika, havipo. Hawa wanawake si wapo aibu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wanawake msiwe mnafanya mchezo. Usiende kukopa mume akiwa hajui. Hapo kuna wanawake, mtumishi wa Mungu, wana vikoba, wana michezo ya siri, sisi waume hatujui. Wanawake oye! Wanawake oye! Hatujui. Unashangaa mkeo unampa kila siku nyama anakula, lakini tu unamvalisha kila siku, unajitahidi kumchekesha, anazidi kukonda. Kinachokondesha nini mama? Bwana Yesu atuhurumie sana. Madeni alionayo rohoni mwake ni siri. Amejaribu kila mbinu aliyokuwa akiitarajia, imeshindikana kuweza kulipa, na wamemwambia sasa hii ni siku ni tarehe ya mwisho, tarehe tunayokupa ni ya mwisho, kinachofuata tunabeba vitu vyote nyumbani. Anawaza siku wakija hapa wanabeba vitu vyote, humu ndani mimi nitabaki. No, bahati nzuri wewe na kaume kenye roho nzuri. Yaani siku hiyo wanabeba kabati na kadhalika wanapeleka, anawaambia subirini, chukueni na yeye mwenyewe mnaondoka naye. Tayari ndoa imeharibika. Kausha damu. Sasa unaamua kuishi hayo maisha ili angalau uweze kumsomesha mtoto. Pale huko unapanda. Yaani ni yule mtoto ule, ile ni shamba unalipanda, ile ni shamba. Unaamua kuchukua wewe fedha zako ambao ndio mbegu unaamua kupandikiza. Wakati huo unatumika kwa taabu na kwa shida. Unaamua kula maharage mwanzo mwisho. Na bahati mbaya vitoto vilivyo ambavyo sasa vya dunia siku hizi, kinaenda huko hakijui mama na madeni kule, hakisomi, kila siku ni kuslide kwenye simu za touch. Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe sana. Vina slide tu mama, huku bwana, kunatakiwa kitu kinachoitwa kitu kinachoitwa sijui. Yaani hata Kiingereza unaambiwa Kiingereza kitu chenyewe hata sio kitu chenyewe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna mtu mwingine alimpigia simu, mama, yaani tumeambiwa tununue kitu, tununue asembo. Sasa mama naye sasa jamani, mimi mwanangu shule umeniambia nunue si ndio kitu asembo, sio asembo. Hiyo asembo yenyewe ukiulizia. Bwana Yesu atuhurumie. Sema hata mimi sijui asembo ni nini.
Mstarini. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hajui mama anayopitia ama baba anayopitia kwa ajili ya kumpatia ada akasome. Mimi kwa kweli bahati mbaya mimi sikusoma. Nimekulia mazingira magumu sana. Ila niliacha kwa sababu niliona mama alivyokuwa akitaabika kwa kaka yangu wakati anasoma. Mama anaamua kwenda kukopa madeni. Yaani tunavuna mazao yote yanapitiliza kwa watu. Tunaanza kwenda kula, yani unakuta mmepanda yale mahindi yamekomaa komaa ambayo tunasema kwamba umwana hiyo kila umwana hiyo lila, si ndio? Yani hajakomaa. Yale ndio mnaenda kuyakatakata, mkishakatakata sasa hata mkiwa mnapukujua hayapukujuliki. Mnaamua kutumia kisu, si ndio? Baada ya mnaamua kwenda kufanyaje? Ukianika juani, mkianika juani jua lenyewe halipo, maana yake leo amuli kesho amuli. Mnaamua kutengeneza nini? Wale kwa chita ikigete mara kimenya. Maana yake mnachukua kitu fulani nyama kwenye sufuria mnayakaanga. Mkikaanga sasa angalau yamekauka, mnaenda kufanyaje? Sasa tunaamua kuyaishi hayo maisha kwa sababu brother yuko shule. Halafu brother yuko shule kule anafanya madumwedumbwe ya ajabu, akafenda kufenda. Njoo tule. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie sana. Unapanda mbegu, unaamua kujikidhi, hapo naachia. Ni kipindi kigumu sana cha kupanda mavuno. Ni faida inayotokana na kazi ya mikono yako ambayo Mungu ameibarikia. Kikawaida mkulima mzuri huwa anaandaa shamba lake mapema. Amen. Serikali imetuwekea na muda ya kwamba mtoto ili aende shule aanze chekechea anatakiwa na miaka mingapi? 5 au 6? 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati serikali inatangaza watu wapeleke watoto kuanzia miaka 6, wewe mtoto wako na miaka 8 ndio bado hajakuwa. Unampeleka shule akiwa na miaka 10. Mtoto anamaliza tayari ashaanza na uhuni. Darasa la 7 hiyo. Kwa hiyo mkulima mzuri huwa anaandaa shamba lake mapema. Wakati wenzio mwezi wa 8 wanaanza kupalilia mashamba yao ili waweke maandalizi kwa ajili ya kilimo. Wanapalilia mwezi wa 8, mwezi wa 9 wanaanza kulima wengine. Wameanza kulima, wewe ndio kwanza unaenda kuangalia shamba upalilie. Wamemaliza kulima, mvua imeshuka, wanapanda. Wameshamaliza kupanda, wewe ndio kwanza unatafuta majembe upeleke wafanyakazi shamba walime. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hata kilimo kinaenda kwa nyakati majira. Na Mungu alivyo, si kama kuna mwanasayansi kama Mungu. Mungu ameweka majira na nyakati za kila mwaka. Anajua kwamba hawa watu niliwapa chakula, walilima wakavuna, nikamwagilia, na sasa Mungu anaikata mvua ile mwezi wa 4, mwezi wa 5 mvua inakatika. Anajua wanangu waliolima wanavuna sasa, nisiharibu mazao yao. Anapoacha Mungu anapofunga mabomba yake huko mbinguni, watu wanavuna kwa uhuru. Mungu anaacha kipindi kwamba kipindi siwezi kushusha mvua kwa sababu watoto wangu wana chakula, wanakula. Inafika mwezi wa 9, Mungu anaanza kuona watu wameishiwa vyakula ndani, wameishiwa maharage, wameishiwa mazao. Anaanza kuwaonyeshia alama juu angani, mawingu, kwamba wanangu, najua umeshaishiwa chakula huko, angalieni juu, iko dalili ya mvua, anzeni kuandaa mashamba yenu ili msiishiwe milele. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mungu anatupenda sana Bwana we. Anajua nyakati kwamba huu muda mwezi wa 9 huu kuna wanaokula mazao kama mchwa. Wameshamaliza. Na sasa mjiandae mpande tena Niko nawatengenezea huku angani tena mvua nyingine ishuke. Sasa wenzio wamepanda, yameshaota, wanaweka mbolea, wewe ndo kwanza unaenda kununua majembe uende kulima. Ndo yale mahindi yanayokutana na wale wadudu wanaotafuna majani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mkulima mzuri huwa anaandaa mapema. Lakini kama nilivyosema kwamba wakati wa kupanda ni wakati mgumu sana. Unaweka zao ardhini, unaweka vitu ardhini, huna chakula, unaenda kuemea. Unapanda kwa machozi ukitarajia baadaye uvune kwa furaha. Amen. Na kipindi hicho wakati mwingine watu wanakonda. Unapokuwa unasoma mwanafunzi, ujue hicho ni kipindi chako cha kupanda. Mimi nakumbuka wakati tunasoma mpaka tulikuwa usiku, unaamka unaamua kuchukua beseni, unaweka maji.